Shukran za dhati kwa kujumuika nasi jioni ya leo. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Viashiria vya hali ya anga vinaonyesha kwamba kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa hapo kesho, zikiwemo sehemu za hapa Nairobi, maeneo ya kati, hususan sehemu za Nyeri na Meru, vilevile katika maeneo magharibi mwa nchi na bonde la Ufa, tarajia kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi hapo kesho. Lakini kwanza kabisa tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo. Wenyeji wa Nairobi, sehemu za Nyeri na Meru, tarajia kwamba kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa sawia na sehemu za magharibi mwa nchi ambapo mvua hiyo pia itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Tuangazie hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba tutaanza siku katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Garissa, Wajir na viungani mwake kwa vipindi vya jua sawia na sehemu za Samburu na Turkana. Lakini hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu sawia na sehemu za kati, japo pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Tukielekea katika sehemu za Narok na vilevile Eldoret pia huenda kukawa na mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya ukanda wa pwani kutakuwa na vipindi vya jua, japo pia kuna uwezekano wa kutanda kwa mawingu katika sehemu za Malindi na vilevile Lamu. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri hususan katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, Garissa na viungani mwake na vilevile katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi. Hapa Nairobi tutarajie mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru, sawia na sehemu za ukanda wa pwani, sana sana maeneo za Mombasa na Malindi. Tukielekea katika sehemu za Voi, Makindu, Machakos na viungani mwake, tutarajie pia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Maeneo ya ukanda wa pwani vile nimekuelezea ni kwamba kutakuwa na mvua vile vile. Sehemu za magharibi mwa nchi kutakuwa na mvua hususan sehemu za Kitale na Kakamega hadi katika maeneo ya bonde la Ufa hususan Kericho, Eldoret na maeneo ya Nakuru ambapo mvua hiyo pia itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Tuangazie viwango vya joto ambavyo vitafikia nyuzi 35 katika maeneo ya Mandera na sawia na sehemu za Garissa, 32 katika maeneo ya Lamu, 31 katika maeneo ya Mombasa. Na basi kwa hayo machache sina budi kutamatisha utabiri wa hali ya hewa. Palipo na majaliwa, tukutane hapo kesho. Kwa heri.